Mambo vipi? Mimi Simo. By the way, nikukumbusha kitu kimoja kwamba hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, lakini unatufollow kwenye Instagram yetu as duma_tv ili uwe wa kwanza kutizama video zetu. Lakini mi by the way nipo mtaani na swali langu moja tu kwamba kwa nini panya anaitwa Panya Buku? Mimi ngoja nikate misele ili nikutane na wadau. Hey, mambo vipi? Show.
Show kabisa.
Mzuka?
Mzuka kabisa.
Mwanangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Chila Tuli.
Chila?
Chila Tuli.
Chila Tuli.
Au Chila Boy.
Chila Boy.
Yeah.
Sasa Chila Boy, mwanangu mimi kwanza nakukubali, chukua hii hapa. Sasa mwanangu mimi na swali moja tu kwamba kwa nini panya anaitwa Panya Buku?
Kwa nini panya anaitwa Panya Buku? Kwanza hilo swali mimi najua kuna panya wa kawaida. Alafu Panya Buku mimi najua yule kwa maono yangu mimi lakini panya buku najua yule mtu aloasi kama mnyama kama aloasi chumbani na kwenye makalo nini yale makalo moja ya uchafu uchafu ndio yule tunamuita Panya Buku yule.
Kwa wale panya ambao labda wanakaa ndani afu akitoka nje ndio anaitwa Panya Buku.
Kwa maoni yangu mimi ninavyoona.
Eti mwanangu, kuna utofauti gani kati ya panya na Panya Buku?
Tofauti wa panya na Panya Buku, moja anakuwa ni umbile lake ni dogo, moja umbile lake linakuwa ni kubwa. Panya buku wamemtofautisha kwa sababu Panya Buku anakuwa ni mkubwa, huyu anakuwa ni mdogo kimaumbile. Hapo ndo wakaweza kutofautisha kati ya panya na Panya Buku. Na huyu
Maumbile gani ya panya afu na Panya Buku ni makubwa hadi ikajulikana kwamba huyu hata lazima aitwe Panya Buku kwa sababu maumbile yake labda ni makubwa sana?
Yani umbile lake la kiumbo, yani weight yake inakuwa ni kubwa, huyu mmoja weight yake inakuwa ni ndogo. As long as kama hata panya wa kawaida, hata kama age yake imeenda, haiwezi kalingana na Panya Buku kwa sababu almost pengine weight yake haiwezi kalingana hata kama ule udogo wake ule pale Panya Buku.
Kwa sababu
Kuna utofauti gani wa panya na Panya Buku?
Hakuna utofauti.
Kweli? Sasa kwa nini mmoja aitwe panya afu mwingine aitwe Panya Buku?
Ana mdomo mrefu.
Mambo vipi?
Safi bro.
Shwari.
Fresh.
Majina?
Naitwa Osmani Bangala.
Asmani. Asmani, kwa nini panya aliitwa Panya Buku?
Kwa mimi ninavyofahamu kwamba nilikaa na babu yangu akanieleza kwa nini panya, kuna Panya Buku na kuna panya wa kawaida. Kipindi hiko yanadai enzi za wazee kuna panya wavoanza. Alikuwa na panya wakubwa na panya wadogo. Ila akatokea panya moja mkubwa akala kitabu. Ndio wenyewe akamtunga akaitwa Panya Buku.
Kwa hiyo mwingine akabakia na jina
wakuta panya kawaida, panya wadogo wadogo tu. Ila wakishakuwa wakubwa wale wenye uwezo wa kula vitu vikubwa vikubwa, basi ndo na majina jina kama hilo.
Kwa nini panya anaitwa Panya Buku? Kwa sababu wale wapo design mbili, kuna mdogo na kuna mkubwa. Yule mkubwa ndo akachukua jina la Panya Buku, yule mdogo akalichukua jina la panya tu kwa sababu ya udogo wake.
Kwa hiyo yule anaitwaje? Yule mdogo anaitwaje?
Yule mdogo anaitwa panya kama panya. Yule mkubwa kwa sababu yeye ni mkubwa anasumbua sana ndo akaitwa Panya Buku.
Panya anaitwa Panya Buku kwa sababu panya wapo aina nyingi sana. Panya buku ni panya ambaye amezoea kuishi katika mazingira machafu, hasa chooni na maeneo ya jalalani. Na panya hao wengine wa kawaida wamezoea kuishi maeneo kama ya vyumbani na sehemu zingine ambazo si chafu.
Sasa kwa nini huyo Panya Buku asiitwe panya jalala kama anapenda kukaa jalalani wakati buku tunajua ni hela mtaani hapa?
Hilo jina Panya Buku watu walimwitia kutokana na jinsi yeye ana maumbile makubwa tofauti na panya wengine hawa wengine wadogo wadogo.
Kuna utofauti kati ya Panya Buku na wapanya kawaida.
Utofauti wake?
Utofauti wake, Panya Buku kwanza ana umbile kubwa afu ana mdomo mrefu. Tofauti na wapanya kawaida ambao wanaokaa majumbani. Panya buku hushinda katika majalala, mashimo ya choo, unaona bwana, na vitu kama hivyo. Tofauti na wapanya kawaida ambao tunaokaa nao ndani majumbani humu. Unaona bwana, tofauti yake kubwa inakuwa ndio hiyo.
Kati ya Panya Buku na panya wa kawaida ni yupi anayeliwa?
Hamna panya anayeliwa, ni uchu tu wa watu ambao wasiojielewa. Panya aliwi, ni mdudu mmoja ambaye sio liwa.
Kwa nini walimuita Panya Buku sasa? Kwa nini huyu mwingine ambaye anakaa ndani kwa nini usimuite panya ghetto au panya house?
Una utofauti kwa sababu ndio maana wamewaita hivyo, na utofauti. Panya buku huwa hawalingani sana kukaa pamoja na panya wa kawaida. Kwani wapo tofauti yani. Hata katika ile mazingira wanaoishi ni tofauti. Ukienda kwa kule mashambani unawakuta mara nyingi wanakuwa wanapenda sana Panya Buku kukaa katika mashimo, sehemu za mashamba, tofauti na wapanya kawaida. Hawa ni wameshazoea katika majumba, aweza kama nyumba hii akahamia nyumba ya pili. Yaani ndio panya kawaida walivyo, tofauti na wapanya buku.
Panya kama panya anapatikana sana kwenye majumba.
Panya buku anapatikana sana kwenye mapoli na mara nyingi sana anapatikana sana kwenye vichuguu na kwenye mashamba ya mahindi, na ndio maana utakuta hata mikoa mingine yule panya buku ndo analika. Kama mfano Zanzibar analika panya buku, ukaenda kusini, ukaenda Dodoma pale kuna wanyambo wale wanakula. Umeona kuna makabila mengi, na ukaenda katika nchi ambazo tunapakana nazo kama Msumbiji analiwa, Zambia analiwa yule panya buku. Lakini panya kawaida ni anapatikana kwenye majumba, na panya kawaida anakuwa na sumu fulani, ndio maana hata kwa watu hujue anakopata aliwi. Lakini panya buku anakuwa na virutubisho fulani mwilini, na ndio maana anakuwa ana faida mojawapo kwa mwanadamu.
Ameitwa panya buku kutokana na makabila. Unajua huyu panya buku kwanza ana sifa ya kukaa porini. Yeye akae katika haya majumba ya watu. Katika makabila mengi yana utofauti wa kumuita yule panya. Kuna mfano kama makabila ya Wazaramo, wao wanamuita yule ni gobari.
Gobari.
Gobari. Gobari, kwamba wanamuita gobari, lakini baadhi ya makabila wengine ndio wanamuita panyabuku.
Unadhani kwamba aliyemuita Panyabuku alikuwa amekula hela za huyo jamaa mpaka akamuita Panyabuku?
Ili panyabuku alianza kuitwa kabla hata utaratibu kama wa Tanzania kuita shilingi 1000 kuita buku bado ilikuwa bado.
Sasa hiyo buku ilitokana vipi yani?
Kwa
Yaani kwa nini hilo? Hii yani hiyo panya buku. Kwa nini singemuita panya jarara kwa sababu umesema anashinda mashambani, kwa nini panya shamba huko, panya nini? Kwa nini akaitwa panya buku?
aha. Hii kama jinsi nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba yule wanamuita panyabuku kutokana na makabila. Kuna makabila wengine wanamuita panyabuku, na mfano kama makabila ya Kizaramo huku wanamuita gobari, lakini wote ni huyu ambaye ni mdudu mmoja, ni mharibifu wa mashamba.
Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi?
Ah.
Mimi Simo.